Nilikuwa nimeshashuhudia juu ya hiyo dawa.
Kutokana na ushuhuda huu ambao umeshuhudia kwa ndugu yako, kwa rafiki yako wa karibu, pengine picha gani unaipata kwenye hii dawa ya 4A9?
Yes.
Picha gani inakujia sasa baada ya kuwa na ushuhuda huo?
Yes, picha ninayoipata kwamba hii dawa ni nzuri na kama watu basi wanapaswa kuitumia kwa ajili ya kutengeneza afya zao. Ndio nachoipata hiyo picha namna kama hiyo. Yes.
Kuna watu wametokea kuzibeza hizi dawa za nyumbani. Dawa za nyumbani nazungumzia dawa zetu za asili za kutokana na mizizi na miti. Watu kama hao unawaambia nini?
Yes, mimi ninachowaambia tu nawakumbushe tu, mtu anasema thamini cha kwako then cha mwingine kitafuata. Kwa hiyo ni bora ukathamini kile ambacho ulichonacho karibu kuliko kuthamini ambacho kinatoka mbali, ili mradi tu kile cha karibu kinakusaidia. Kwa hiyo kama 4A9 inasaidia, basi tujaribu kutumia hiki cha nyumbani kwanza, alafu hivyo vya watu vitafuata baadaye. Yes.
Mwanzilishi wa hii dawa anaitwa T.R. Msigwa.
Yes.
Pengine unamwambia nini baada ya kuanzisha hii dawa ya 4A9 ambapo kwa sasa hivi inasogea sana vijijini zaidi? Mtu kama huyu unamwambia nini T.R. Msigwa?
Yes, kama mimi ningempa tu labda ushauri, angeweza labda kutafuta maoni kama hivi, angeona kwa wale watu ambao moja kwa moja ametumia ile dawa na kutafuta changamoto ambazo wanatumia kipindi wanatumia zile dawa, kama changamoto fulani labda ya kinywa, labda kuna effect yoyote kwenye mwili, labda kama usingizi au labda kunatokea tu matukio yoyote, basi angejaribu kuboresha labda dawa au la. Ila kwa sababu sijatumia dawa moja kwa moja, na maana sijapata ile experience ya moja kwa moja kwamba dawa ukitumia basi inakuwa labda na viambatanishi gani vya madhara, labda kwamba mtu labda atakuwa ana usingizi au vitu vingine, kwa labda kuboresha tu uwezo wa dawa na kupunguza yale madhara madogo madogo ambayo anaweza kuambatana na hiyo dawa kipindi mtu anaitumia.
Kikubwa mimi nafarijika kuzungumza na msomi mwenzangu.
Yes.
Nikizungumza na msomi mwenzangu kuna vitu vingi navipata kutoka kwa msomi mwenzangu. Anaongea kisomi na vitu vingi navipata na napata uelewa mpana kwa sababu nazungumza na mtu msomi mwenzangu.
Yes.
Kuna watu wengi wanauza dawa za asili. Mfano wanatumia hizi dawa za mitishamba kuuza sehemu tofauti tofauti, dawa za mizizi na miti. Pengine unavyoona na hii dawa ya 4A9 kuiangalia na dawa zingine zinazouzwa na watu mbalimbali za asili, kuna utofauti gani kimirejesho, lakini pia kwenye uuzaji wake?
Yes.
Kuna watu wanauza dawa asili sehemu nyingi, wanakuuzia tu, shika hii dawa akatumie. Na huyu 4A9 kaja anauza hii dawa yake, lakini kuna vitu fulani fulani anafanya kwenye labda matangazo, kwenye ufuatiliaji. Pengine unaona kuna utofauti gani kati ya wauzaji wengine wa asili, dawa za asili, na hii dawa ya 4A9? Unavyotazama unapata picha gani kwenye utofauti huo wa huduma?
Utofauti wa kihuduma upo tena, upo katika mazingira ya kwanza, namna watu wanavyofahamu dawa. Unajua dawa zingine unakuta mtu anakutana na muuzaji at the first time pasipo kusikia labda matangazo kwamba labda dawa hii inatibu nini. Yaani mtu unakuta kama inakuwa ni ghafla tu